Kukutanisha wadau mbalimbali wa taasisi mbalimbali za serikali kwa ajili ya kuangalia kwa mara ya mwisho mapendekezo ya mfumo ambao unaweza ukatusaidia kuendeleza utalii wa fukwe. Baada ya kupitia mapendekezo hayo, sasa yataendelea mbele katika mfumo wa kiserikali na tunatumaini atakapopata ridhaa tutaanza kufanya utekelezaji. Na lengo letu ni kwamba tumeangalia kwenye fukwe kuna mamlaka nyingi sana zinashughulikia fukwe. Kuna TAMISEMI, kuna Wizara ya Ardhi, kuna sisi wenyewe tuna maslahi kwenye mambo ya utalii, lakini kuna Wizara ya Uvuvi na kadhalika. Na tuna vile vile tuna mamlaka kwa mfano ya EPZA ambayo na yenyewe na maeneo yake imetenga kwa ajili ya shughuli za utalii. Kwa hiyo tuliona kwamba kama tunahitaji kuwa na mkakati wa kitaifa na utaratibu wa kitaifa wa kuendeleza fukwe, maeneo ya fukwe ambayo yatatumika kwa ajili ya utalii, ni vizuri tuwe na aina fulani ya uratibu ambao utatuwezesha sisi kuchukua hatua mbalimbali ambazo zitatuwezesha kukuza utalii wa fukwe. Kwa ndio maana tumewaita wote hapa. Kuanzia mkuu wa mamlaka ya EPZA amekuja hapa, watu wa uwekezaji wamekuja na wizara nyingine mbalimbali zimekuja hapa kwa ajili ya kudiscuss. Lakini tayari tulikuwa na rasimu ya mapendekezo yalishafanywa kazi na wataalam pamoja na wadau mbalimbali. Tulifanya mkutano mkubwa sana Bagamoyo na kuita wadau mbalimbali wa fukwe ikiwa ni pamoja na viongozi wa halmashauri na kadhalika. Sasa tulijaribu kuiangalia hapa kama mapendekezo haya yanaweza yakawa na mashiko ili tuyasogeze mbele zaidi kabla maamuzi hayajafanyika. Wakati mwingine kunaleta changamoto ya uratibu. Kwa hiyo kwa kweli hapa tulichokuwa tunaangalia tuwe na mfumo gani na wa kitaasisi ambao unaweza ukaleta uratibu mzuri. Kwa mfano kama tunataka kutenga maeneo kwa ajili ya uwekezaji kwenye fukwe kwa ajili ya utalii, ni nani afanye kazi hiyo? Sasa hivi siwezi kuwapa majibu kwa sababu bado maamuzi hayajafikiwa. Lakini unapokuwa na wadau mbalimbali wanafanya juhudi hizo, wakati mwingine mnaweza mkarudia rudia kitu kile kile, na wakati mwingine ukadhani mwenzako anafanya, kumbe hakifanyiki. Halafu matokeo yake ni kwamba wote mmesimama mnaangalia, hamna kinachotokea. Tumeangalia mifano ya sehemu mbalimbali. Kwa mfano Misri wao wana mamlaka maalum ya kuendeleza fukwe, na 50% ya watalii wanaenda Misri wanaenda kwenye fukwe, anaingizia fedha nyingi sana. Tumeangalia kwa mfano Mauritius wana mamlaka maalum kwa ajili ya kuendeleza fukwe. Zanzibar wana utaratibu wao tu ambao umesaidia sana kuendeleza fukwe zao. Lakini sisi kwetu tuna fukwe ndefu sana, takriban kilomita 1400 na ushe, na hapo tunaangalia tu upande wa baharini, hatujaangalia kwenye maziwa yetu makuu yaliyoko huku. Lakini utalii wa fukwe kwa kweli bado hauchangii kiasi kinachotakiwa kwa ajili ya kuendeleza utalii. Wataalamu pale walituonyesha kwamba 80% takriban ya watalii wanaokuja kwa ajili ya mapumziko hapa nchini wanaenda kwenye hifadhi za taifa kwa ajili ya kuangalia wanyama na kadhalika. Tungependa tuongeze idadi hiyo huko, lakini vile vile tunafungua fursa nyingine za kuleta utalii, mazao mapya ya utalii. Kwa fukwe ni moja kati ya mazao mengi ambayo tunaangalia na namna ya kuyaendeleza. Lakini tulivyoangalia kwenye hifadhi za taifa, tuna mamlaka TANAPA, tuna mamlaka ya Ngorongoro, tuna TAWA, TFS wanasimamia kule. Kwenye fukwe hatuna mfumo mmoja ambao unatusaidia kuratibu. Hatusemi lazima kuwe na mamlaka moja. Tunachosema lazima kuwe na utaratibu maalum ambao unaratibu na ambao unakuwa unatoa mwongozo mzuri ambao tutahakikisha kwamba kuna maeneo kweli yametengwa kwa ajili ya kuendeleza utalii. Na kuna utalii wa aina mbili. Kuna utalii wa halaiki wananchi wetu kwenda kuburudika, na kuna utalii wa kuleta watalii kutoka nje kuja hapa kwa ajili ya kuburudika na kutuingizia fedha za kigeni. Kwanza kabla hatujajibu huko, tukumbuke kwamba kulikuwa na maelekezo yalitolewa hata na Mheshimiwa Rais, alitoa wakati anapokea ndege pale, kwamba kuwe na kikao kinachokutanisha watu wa uvuvi na watu wa utalii kwa ajili ya kuangalia namna ya kuratibu zaidi shughuli za kukuza utalii katika maeneo mengine ambayo yanamilikiwa na wizara yenye dhamana ya uvuvi, mengine yako TAMISEMI na kadhalika. Kwa hiyo kikao hiki ilikuwa ni sehemu, hatua mojawapo ya kujibu agizo ambalo tumelipewa. Kwa hiyo ulimuona katibu mkuu anahusika na uvuvi alikuwa hapa na sisi tulikuwa hapa, tulisimamiwa na katibu mkuu kutoka ofisi ya waziri mkuu kwa ajili ya kujadiliana na kutengeneza sasa aina ya uratibu ambao tutatumia kwenda mbele. Kwa hiyo kwa kweli mojawapo ya kazi ambayo tumefanya ni kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba wizara hizi mbili zianze kukaa, na kabla sisi hatujapeleka juu kwa mawaziri wetu, tuliona tukae sisi na kupitia mambo. Sasa ukizungumzia kuhusu changamoto kwenye miji yetu, Kwamba fukwe zetu zinapangwa vipi. Kuna maeneo mengine watu hawawezi kufika, raia wa kawaida. Ujenzi umefanyika. Hili ni swala ambalo Tutakapoweza kutatua mfumo wa kitaasisi, pengine na lenyewe litaangaliwa. Kuwe na mwongozo fulani katika ujenzi wa mji, na najua Wizara ya Ardhi na TAMISEMI wana jukumu hilo, kwamba lazima kuwe na kuna sheria na kuna sera kwamba lazima wananchi waweze kufikia maeneo ya fukwe kwa ajili ya burudani zao, na hili nadhani litaendelezwa kwa sababu kila mmoja ameonyesha kwamba kuna umuhimu wa watu kwenda fukweni kule kupumzika. Upande mwingine vile vile tunahitaji sana watalii kutoka nje kuja nchini kutuongezea fedha zetu za kigeni. Tumeangalia kwamba idadi ya watalii wanaoenda Mauritius kwa mfano wanafikia takribani 1,400,000, na wote wanaenda kule kwa ajili ya kwenda fukweni kule. Sisi watalii wanakuja Tanzania ni 1,500,000. Kwa Mauritius ina watu 1,200,000. Na wanapata watalii wengi kuliko idadi ya watu wanaoishi kwenye nchi ile. Sisi tuko tunakaribia watu milioni 60, tunapata watalii 1,500,000. Pengine kwa vile tuna vivutio vingi ambavyo hata vinajitangaza vyenyewe, tumebweteka kuendeleza fursa nyingine ambazo tayari tunazo. Kwa mfano kwenye fukwe, pengine tulibweteka kwa kuona tuna Ngorongoro, tuna Kilimanjaro, tuna Serengeti, lakini kwa hakika kama tunataka kwenda kwenye idadi kubwa ya watalii watakao tuingizia fedha nyingi zaidi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, ni lazima tuendeleze haya maeneo na vile vile tulenge watalii wa kimataifa wanaotuletea fedha za kigeni, kwa sababu watatusaidia sasa kupata fedha kwa ajili ya kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya ya kuendeleza miundombinu ya nchi yetu. Inahitaji fedha nyingi, kwa hiyo kila sekta ina wajibu pale ambapo ina fursa hiyo kuhakikisha kwamba inaweka mikakati ya kuleta fedha nyingi zaidi za kigeni kwa ajili ya maendeleo ya nchi.
Mimi naitwa Dr. Rashidi Tamatama, Katibu Mkuu wa Uvuvi kwenye Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Tumeshiriki kwenye mkutano huu wa leo ambao uliitishwa na Wizara ya Maliasili na Utalii, ambao ulikuwa unaongelea jinsi ya kuhuisha utalii wa fukwe katika Tanzania. Sasa sisi wizara yetu tumeshiriki kwenye kikao hichi kwa sababu katika mambo ya fukwe tuna kitengo kwenye Wizara ya Mifugo na Uvuvi, sekta ya uvuvi, kinaitwa kitengo cha hifadhi za bahari na maeneo tengefu, ambacho tuna maeneo tengefu ambayo tunayo kama Mafia, kama Mtwara, tuna hifadhi nyingine ya Silokanti iko kule Tanga, lakini tuna vituo vya maeneo tengefu ambavyo tuna kama 15. Kwa mfano pale Dar es Salaam kuna Mbudia, Bongoyo, Sinda na vitu vingine vingine. Kwa hiyo tunapoongelea swala la kuhuisha utalii wa fukwe, na sisi tunahusika humo ndani. Kwa hiyo tulikuja leo, tulikuwa tunaangalia tu kwamba ili kuhuisha huo utalii wa fukwe tujipange pangeje, kwa sababu sasa hivi ukiongelea fukwe kuna vitengo mbalimbali vya serikali na wizara mbalimbali ambazo zinahusika. Kwa hiyo wazo mojawapo likawa kwamba labda tuje na taasisi mojawapo au mamlaka mojawapo iundwe ambayo itaangalia mambo yote, itachukua yale mamlaka ambayo yalikuwa kwenye taasisi mbalimbali au wizara mbalimbali iwe moja, au tutumie taasisi hizi zilizopo, lakini tuangalie tu namna ya kutenganisha baadhi ya vitu. Kwa hiyo tuko kwenye stage za mwanzo za kuongelea hiyo. Kwa hiyo tutakuwa tena na kikao kingine. Unapotaka kuanzisha dirisha moja sasa, ukitoa hiyo ni kwamba unatakiwa sasa ubadilishe, kwa sababu kila wizara ilikuwa na instrument zake au sera yake ambayo inatekeleza masuala ambayo kwa namna fulani yana nani. Sasa unapoanzisha nani moja, ina maana unatakiwa ubadilishe sheria zilizopo ili sasa uje na sheria moja. Kwa hiyo inaweza ikawa labda ni mchakato mrefu kuliko kuhuisha tu ya haya yaliyoko, ambayo ukatumia sera zilizopo na sheria zilizopo, ila ukazifanya tu ziwe zinaondoa zile tunazoita overlap kati ya hapa sheria hii na hii, ukazihuisha ukaweza kuendelea. Lakini kama nilivyosema, tuko kwenye hatua za awali za mazungumzo haya. Kwa hiyo hatujaamua kwamba tuende na nani ipi. Yeah, kwa hiyo ndio hiyo. Sawa. Na sisi nimeongelea kwenye wizara yetu, sisi tuna hivyo maeneo tengefu ya na hifadhi za bahari na maeneo tengefu. Tuna hifadhi za bahari 3 na tuna maeneo tengefu kama 15. Na yote hayo ukijumlisha, ukichukua ule ufukwe wa Tanzania ambao una kilomita 1424 toka kule Tanga mpaka Mtwara, sisi tuna ya maeneo yetu yana 6% tu ya fukwe ya Tanzania. Kwa hiyo tuna kiasi kidogo sana. Kwa hiyo ina maana kiasi kingine chote ambacho kiko TAMISEMI, kingine wako yako maliasili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tuna 6% tu ya hiyo maeneo mbali. Labda niongelee kwa swala la utalii. Hapa leo kwenye wasilisho tulilopewa hapa tumeambiwa kwamba Tanzania Karibia asilimia karibu 25 ya mapato ya nje yanatokana na utalii. Kwa hiyo ina maana tukiboresha zaidi, na sasa hivi wanapata kama bilioni 2 hivi, 1.82 kwa mwaka. Kwa hiyo tunafikiria na utalii huo ambao hizo pesa unazopata sasa hivi nyingi zinatokana na wanyama. Asilimia 80 ya watalii wanaokuja wanyama. Kwa hiyo tunafikiria kwamba tukiongeza kwenye fukwe tunaweza tukaongeza zaidi mapato labda mara 2 au 3. Na kwa ukiongelea ile marine park ambayo sisi kazi yetu kubwa ni uhifadhi, kwamba yale maeneo ambayo tunaona kwamba ni mazalia labda ya samaki, mazalia ambayo yana ekolojia ambayo ni nzuri inahitaji kutunzwa, ndio tunayatenga. Inaweza kawa hifadhi ya bahari au ikawa maeneo tengefu tu, ili shughuli za kibinadamu zisifanyike kule, ili tuweze kutunza ile. Kwa mfano mazalia ya samaki, ina maana ukiondoa yale maeneo, samaki wote maeneo mengine watakuwa wamekufa. Kwa hiyo ndio faida ambayo tunaipata.